Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Zile apartment zetu za Maramba Mawili kwa sasa hivi tunapiga box na tushaweka mabimu yote kwa maana ya nondo, tushafanya installation yake. Kwa hiyo kilichobakia leo hapa ni zoezi la kumwaga zege na kutengeneza hivi slabu vya mbele. Sasa kwa faida ya watazamaji ni kwamba nitaingia pia tena leo ndani kwa ajili ya kutoa information kuhusiana na mikato yote ya ndani. Lengo na dhumuni ni kwamba kila mmoja aweze kupata elimu kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Kwa sasa hivi sehemu ambayo bado sana sana kwenye swala zima la usukaji wa nondo ni sehemu ya hizi slabu mbili, kwa maana ya barazani, baraza hii ya nyumba hii na baraza ile pale ya nyumba ile kule. Kwa hiyo kama kawaida ni kwamba hapa siwezi kupita kwa sasa hivi kwa sababu ni parefu mpaka tufanye installation ya ngazi zake. Kwa hiyo nitapitia kwa uani. Umeona nyumba tunavyoiboresha kwamba kwenye kona tunaweka nguzo, kwenye kila kona tunaweka nguzo, hasa huku kwenye sehemu ambazo zinakuwa zina muinuko mkubwa. Huku kunakuwa kawaida tu. Sasa nataka nikuingize ndani hii nyumba. Hizi apartment jamani, ni miongoni mwa apartment ambazo naweza kusema ni za gharama nafuu. Mpaka hapa tulipofikia kwenye kufunga huo mkanda unaouona, mpaka hapa tumetumia pesa taslimu shilingi milioni 13 mpaka hapo, mpaka tutakapojenga tofali za double course tunatumia pesa taslim shilingi milioni 10. Hiyo ni gharama za material tu, milioni 13. Sasa utaangalia mwenyewe kwa eneo lako, kwa sababu hapa imeenda pesa nyingi kwa sababu pia ya eneo lake kutokana na lina slope. Kwa kama liko tambarare, maana yake kwenye swala zima la material hiyo milioni 13 kidogo itapungua. Lakini kwa hapa imekosti milioni 13 kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye kujenga tofali tatu za juu, hizo kozi tatu za juu. Umeona bwana eh? Na hapa nilipo nipo barazani, na nikipita hapa, huu ni mlango ambao unanipeleka moja kwa moja sitting room. Hii ndio sitting room yetu. Alafu hapa hivi kuna open door ambayo hii inanipeleka huku kulia, ni naweza kusema ndio chumba cha mshua. Yaani kama ni mpangaji ana familia, basi hiki ndio kitakuwa chumba chake yeye na mkewe. Choo chake iko hapo, chumba chake hiki hapa kina madirisha mawili ya kutosha, chumba ni kikubwa. Alafu ukirudi huku tena unakutana na hii ni public toilet. Alafu hapa kuna chumba single ambacho ni hiko hapa. Na huku hapa kuna jiko, ukiangalia jiko ni kubwa, lina nafasi ya kutosha. Lakini ukitoka tena huku moja kwa moja unakuja kwenye mlango wa uani, na huku shughuli zote za uani zitakuwa zinafanyika huku. Na hii ni sehemu pia ya barazani kwa nyumba nyingine, kwa upande mwingine, kwa sababu kilichotofautisha ni huu ukuta. Yaani huu ukuta ndio umegawa nyumba zote mbili. Na nyumba zote mbili zina vyumba viwili vya kulala, ina sitting room, ina jiko, lakini pia ina public toilet. Kwa hiyo tukiingia hapa kadhalika pia tunakutana na jiko kama hivi ambavyo unavyoona, alafu tunakutana na sitting room kama hivyo ambavyo unavyoona. Ile kule ni baraza ya barazani kama ambavyo ilivyokuwa upande wa kule. Lakini hapa kuna open door ambayo huku nako kuna master bedroom ambayo ni hii hapa, choo chake iko hapo. Alafu ukienda hivi hapa kuna public toilet ambayo ni hii, na hapa kuna chumba ambacho ni hiki hapa. Kwa hiyo ni the same na kule. Niliona kwenye comment hapo kuna mtu alicomment alisema hii nyumba inawafaa sana watu ambao wana wanawake wawili. Nilicheka sana kwa sababu alichokiongea ni fact. Kama unakuwa una ndugu zetu ambao wamebahatika kupata wake wawili, hapo wanawaweka na wanapoa vizuri, sababu kila mtu anakuwa na kwake. Lakini pia kibiashara iko poa sana. Kwa mfano Maramba Maramba, nyumba kama hizi ukosi 250,000 kwa mwezi kama utazipimpu vizuri ndani. 250,000 kwa mwezi, maana yake una 500,000 hapa, si haba. Lakini pia kama utataka kusema labda nyumba moja ukae wewe, nyumba nyingine ukae mpangaji, pia inawezekana. Na ndio kila siku ndio vitu ambavyo nashauri, usijenge jumba kubwa ambalo halina faida. Unakuta mtu anajenga jumba kubwa alafu yeye mwenyewe yuko yeye labda na wanaye tu wawili au labda yeye na mkewe. Fanya kitu kama hiki, unajenga nyumba ambayo utapata pesa lakini pia utaishi. Na kama nilivyoeleza kwamba kuitoa hii nyumba chini mpaka juu kwenye tofali za juu.
Yaani baada ya huu mkanda juu ina cost milioni 13. Hizo ni gharama za material. Ufundi ni bargaining baina yako wewe na fundi wako. Naitwa Mr House Decoration. Hii ramani ipo mdau wangu, ukihitaji unaweza kunicheki, lakini nikuombe mwisho wa video hii don't forget to subscribe.